Mpe. Endelea tu wakati microphone inakuja ili
Wiki iliyopita tumemsikiliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Arusha, Mzee Sabaya, akiwahutubia wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Monduli ya Longido, akisisitiza sana kwamba wananchi wa Monduli hasasa wa Longido hasasa Wanamanga watakaoichagua wapinzani au watakaowashabikia wapinzani hawatapelekewa huduma za kijamii hususan maji, na akamwelekeza kabisa mkuu wa mkoa kwamba ukienda kwa hao watu ambao watakuwa wameichagua wapinzani, hata Rais Samia hata kuvumilia. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Tunaomba kauli sasa ya CCM kupitia wewe msemaji wake kwamba hii kauli ndiyo msimamo wa chama au ni msimamo wa CCM mkoa wa Arusha, kwa sababu tuna ushahidi kwamba hata huko alikokuwa anazungumza Longido, kwa sasa kuna matatizo ya maji, japokuwa watu walio madiwani ni madiwani wa CCM. Tunaomba position ya chama kwenye jambo hili.
Sasa Marwa hapo kuna hebu turudi kwenye taaluma yako kama mwanahabari. Bahati nzuri umepata bahati ya kukutana na akili kubwa kuniwekea kitu cha kutamka na kubadilisha mkutano huu ukahutubia wewe. Kwanza umetuletea clip ambayo hatuna, umeitafasiri wewe ambayo sisi hatujaiona, alafu hatujui mwanzo wa maongezi yalikotokana na nini, hatujui kama ilikuwa ni sehemu ya kibwagizo au sehemu ya utani. Alafu hapa hapa tena mimi nianze kutoa kauli ya chama, uone kama vile unataka kunipeleka njia ambayo haina nauli. Unajua wakati mwingine mimi nafahamu mkutano uko live, kwa hiyo unaweza kukuta kuna wanasiasa wengi huko wanafuatilia na wangetamani kuchomeka chomeka vitu afu baadaye waone chama hiki kina misingi mizuri sana. Na mara nyingi clip hata kama ikikatwa kipande lazima ujue msingi wake, imetokea wapi, hoja ilikuwa ni nini, kikao kilikuwa kinahusu nini, walifikiaje, kulikuwa na dhana gani. Na mimi sitaki kuwa kama yule mwanasheria kaka yako ambaye hataki kusikiza upande wa pili, ameona tu clip hatajaelewa anaruka nayo. Huku ni brain kubwa. Kwa hiyo naomba tusimchafue mwenyekiti wetu wa mkoa, lakini pia tusibadilishe dhana kubwa. Ni vyema ningekushauri Marwa, namba ya mwenyekiti wa mkoa wa Arusha huwezi kuikosa. Unaweza kumpigia tu yeye mwenyewe kumuuliza, samahani mheshimiwa mwenyekiti, tumeona hii kauli. Je, kuna jambo gani kwenye hii kauli, au ni kweli ilivyotoka au kuna jambo jingine? Itakuwa umetumia nafasi yako vizuri zaidi na busara kubwa kuliko kuja kumuuliza mwenezi taifa hapa hapa mbele aanze. Sasa na mimi nitafute wasiklipu. Alafu nimtafute kwanza na mwenyekiti. Alafu pia ni share na katibu mkuu wangu Dr. Emmanuel Nchimbi. Alafu kwa sababu kuna taratibu, huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe mkubwa na ni mwenyekiti na msemaji mkuu wa chama katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo sio wa kutoka tu na kuanza kusema. Nimeeleweka vizuri ndugu zangu? Mmenielewa eh? Nafikiri hata wanaosikiliza huko ambao wamemtafuta Marwa nao watakuwa wameelewa, si ndio? Mambo ya siasa bana. Unaweza kachomeka tu kitu iko kama sasa unajua. Lazima utambue pia misingi ya habari. Hapa penyewe mimi nimeongea mambo mengi. Anaweza akata mtu kwa kipande akapeleka, alafu mheshimiwa unasemaje? Sasa kama kichwani na yeye unakuta kama misingi ya habari. Hapa penyewe mimi nimeongea mambo mengi. Anaweza akata mtu kwa kipande akapeleka, alafu mheshimiwa unasemaje? Sasa kama kichwani na yeye unakuta kama wale ndugu zangu kule kuna phobia inaendelea sasa karuka nayo, alafu mnajikuta mnaanza kushangaana tena. Sasa kwani ulikuwa na maana gani? Mimi sasa mbona kuniuliza? Sasa mimi niliona tu. Basi samahani, samahani umeshaharibu image ya jambo husika, si ndio? Ndugu zanguni, jambo langu la mwisho ambalo hili linatokana na msingi wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi Ilani yetu na matakwa na mahitaji ya hali ya sasa. Itakumbukwa kuwa mama yetu mpendwa na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama amekuwa mstari wa mbele kulipatanisha taifa, kuleta faraja na matumaini, lakini pia kumsikiliza kila mtu na kumpa nafasi ya kushiriki katika kujenga Tanzania yake katika sekta yake bila kujali kipato, elimu, nafasi wala dini na kabila lake. Lakini sambamba na hilo, mtakumbuka kwamba ziara yetu hii imeibua mambo mengi na kuonyesha kiu ya wananchi kuongea na viongozi wao na kupata faraja pale ambapo wanapopata nafasi ya kukutana na viongozi wao na kupata majibu. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa majonzi makubwa na masikitiko makubwa alionyesha kuumia na kuhuzunishwa na kifo cha mzee wetu na kufika hatua ya kufananisha ya maktaba imeungua moto. Moja ya jambo ambalo mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi alilifanya katika utawala wake akiwa rais wa nchi na mwenyekiti wa chama, aliamua kutenga siku moja kwa mwezi kuja hapa Lumumba na kuwapa nafasi wananchi ya kuwasikiliza mmoja mmoja. Ni nafasi adimu na ni nafasi ya kipekee ya kumua mkuu wa nchi kuamua kufanya hivyo. Kwa kuwa mama yetu na mpendwa wetu na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan ni muumini wa masikilizano, na kwa kuwa ametuelekeza sisi kama chama katika nafasi yetu ya kwenda mikoani na kuwasikiliza wananchi na wale tunaoweza kuwapatia majibu, kwa mapenzi yake ameamua na kulizia kutenga siku moja kwa mwezi kuja katika ofisi zetu za Lumumba ama Dodoma ikimkuta yuko Dodoma, ama Zanzibar ikimkuta yuko Zanzibar, kuwasikiliza wananchi bila kujali kipato, elimu, fedha, kabila, ukoo wala connection. Ameamua kufanya hayo akiwa na maana kubwa nyingi, lakini tatu kubwa leo niziseme. Moja, kudumisha na kuzilisha kwa vitendo ya kwamba anataka viongozi aliowateua wasikilize na kutatua kero za wananchi. Kwa mwananchi atakayepata nafasi ya kumuona Daktari Samia na mwenyekiti wetu wa chama katika ofisi zetu za chama Dodoma, ikiangukia Dodoma au Dar es Salaam au Zanzibar, atamueleza kama alienda kwenye ofisi ya serikali na kupatiwa majibu, ili ajue watendaji wake kama wanafanya kazi au wanakula mshahara bure.